Kutoka Kwale turejee hapa Nairobi ambapo Mahakama Kuu imetupilia mbali kesi iliyokuwa imewasilishwa na Bonface Njogu kwa kupinga kuundwa kwa kamati ya kuwateua makamishna wapya wa tume ya uchaguzi IEBC kwa misingi kwamba kamati hiyo haikuwajumuisha wanaoishi na ulemavu na hakukuwa na usawa wa kimaeneo. Jaji Dola Chepkwony katika uamuzi wake pia amekubali kwamba madai kuwa muungano wa Azimio la Umoja haukushiriki ushindani na uwazi kumteua atakayewawakilisha. Uamuzi huo sasa unampa Rais Ruto kuwateua wanachama wa kamati itakayoshiriki kuwasaili watakaoteuliwa kuchukua nafasi za kuwa makamishna wa tume hiyo.
Having established that the petitioner has not proven the alleged constitutional and statutory violations, the main orders being sought to declare that the panel list offends Article 10 and Articles 10 and 54 of the Constitution and certiorari to quash the list are not merited on the available evidence, and consequently this petition is found to lack merit and is therefore dismissed. Each party shall bear its own costs.
Tukisalia hapa.